Ukaona mambo yaendi vizuri, lakini bado kawa na amani kwenye moyo wako. Kuna siku moja nilikuja kuangalia, ona wakati wote nimeshaipeana huu mfano. Iko hivi, nataka hii mkono ikae hapa, muone hii mkono wangu hivi. Wakati wote uko kwenye mafadhaiko, uko kwenye masumbufu, kutokuamini, kulalamika, huzuni. Ona maisha yako ni yako hapa. Ukishainua hizi vitu hivi ndio kunakaa, narudi chini. Lakini wakati uko hapa, mambo ndio unayapitia, lakini furahini kila siku. Wakati unafurahi, wakati unachukulia, yani una amani ya Bwana, mambo yamekukumba, lakini bado uko stable katika neno na mhubiri Bwana. Hii siyo sababu ya mimi kutokuhubiri. Hivi ndivyo maisha yako yanavyokuwa. So furaha inaakisi mambo mazuri. Haleluya. Huzuni inakuondolea mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So ruhusu furaha Bwana ifanye kazi katika maisha yako. Usiruhusu huzuni. By the way, ukiwa unatembea, rafiki yako akakuona kutokea mbele na akahisi ndani yake kwamba leo fulani mpaka nimpe 500. Taka tu kumpa 500 atumie. Kalau akunywa soda. Halafu atimamu unaendelea kukaribishana, akuone umekasirika kweli, umeweka sura huku ya kasi. Ala, huyo atakusongea ama atasonga mbali. Kwa sababu namba 1 hajui unapitia nini. Hajui kama unatoka kuua mtu kule umetoka. Hajui kama unaweza kumsaba kofi. So ataanza kusonga kando na wewe. So itabidi akusalamie kiumbali. Lakini anakuona unatokea huko una smile, unacheka. Yaani chenye alikuwa amekusudia, hata kama hakuwa amekusudia, itabidi atoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furahi siku zote, furahi katika Bwana. Glory to God. So mambo yanaweza katokea mabaya, lakini bado ukakaa kwa wapi? Ukawa na amani katika moyo wako. Ukawa na amani katika moyo wako. Na ni amani isiyotokana na mazingira. Ni furaha ya rohoni. Ni amani ya moyoni. Haitokani na mazingira. Ufurahi kwa sababu umeona vitu. No, nafurahi kwa sababu niliyempepa ndani yangu ni mkuu. Haleluya. Furaha na amani vitu vinavyotokana, kama ni furaha unayo ama amani unayo, lakini inatokana na vitu. Unajua kuna watu wengine wana amani kwa sababu maisha, pesa iko. Lakini pesa ikikosekana amani imeondoka. Haitakani hivyo. Kuwa na amani, kuwa na furaha kwa sababu maisha yako mzuri si sawa. Unafaa wakati una vitu, wakati hauna, maisha yakiwa ngumu, maisha yakiwa mzuri, ruhusu amani ya Mungu ikuongoze. Haleluya. Ruhusu moyo wako kujitisha katika furaha ya Bwana. Haleluya. Furaha yake Bwana ndiyo nguvu yetu. Glory to God. 2 Corinthians chapter 4:13.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13.
Yeah.
Anasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
Naliamini. Yes.
Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena.
Yeah. So kila muamini anahitaji kusema maneno ya imani. Naliamini nikasema, naliamini nikanena. Kuna maneno ya imani na kuna, ona, sikiza. Anasema naliamini nikanena. Unajua pia kutokuamini still bado unanena. So kuna maneno ya kutokuamini, kuna maneno ya imani. Glory to God. Haya, tumeshaifundisha, tumeshaipitia pitia. Maneno ya imani ni kama, no, mkono wako juu. Maneno ya imani ni kama, oye. Maneno ya imani ni kama ndani ya mazingira ya maandamano Kenya. Nawaambia kwamba Kenya inasimama tena. Haleluya. Maneno ya kutokuamini wakati wa maandamano Kenya, unasema Kenya imechomeka.
So maneno ya kutokuamini, maanake Kenya inachomeka, hauoni tumaini kwa mazingira unayoyaona. Glory to God. Glory to God. Wakati wa mafuriko nasema watu wataokolewa. Watu wanaokolewa na Bwana. Hallelujah. So maneno ya imani ni kuzungumza maneno positive, not negative. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maneno ya imani. Morgan, maneno ya imani ni umefanya kazi hujalipwa? Yes. Maneno ya imani ni kama yeah? Nitalipwa. Na maneno ya imani ni kama huyu jamaa ni kama huyu sioni kama atanilipa. Kuna uwezekano, na nimesikia sikia watu wakisema ni kama ndio tabia yake. Sister Milly yuko hapa. Sister Milly akienda kazi anayefanya leo, tulikuwa tunakaa naye kwa nyumba. So wakati alipata hiyo kazi akipata hiyo kazi ilikuwa na 6,000. Lakini huyu dada hakukataa kwenda kwa sababu ya 6,000. Na akienda mahala pale alituambia kwamba hata tu mazingira kuanzia kwa gate, soja wanasema hakuna mtu kana huyo mama. Huyo mama, alikuwa mshosho, si mama tu, mama mshosho. Huyo shosho akai na wafanyakazi. Huyo shosho apei wafanyakazi chakula. So mambo aliyokutana nayo yalikuwa ni maneno ya kutokuwa na imani. Haleluya. Lakini hiyo haikumtisha, alisema nitafanya. Uliyaona? Si uliona tofauti? So angekubaliana na aseme na hakika vile nimeangalia huyu mama, hata mimi nimeona huyu naweza fanya kazi hata asinilipe. Sasa hii mwambie analipwa mshahara. Alianza na 6, sasa hii ameenda, si ndio? Sasa uko juu ya 15, na imani uko juu ya 15. Mtu ambaye alianza na 6K anaongelea zaidi. Nikisema zaidi ya 15 hata si 15K, ni zaidi. Na amemuona Mungu akiwa pale. Ama Milina Tanganya? Amemuona Mungu akiwa pale na alianza na 6K. Unaona uvumilivu wake, kutembea kwa imani mpaka leo bado anafanya kazi pale. Yule mshoshi alikufa, bado anafanya na kukaa. Kukaa naelekea pia kukufa. Wari nianza kujiuliza sasa, shosho alikufa, kukaa ndio huyu, sasa next naenda kupoteza kazi. Haya ni maneno ya kutokuwa na imani. Wanafaa ujue hata kukaa kienda, watoto wako bado watanipa kazi.
Walisema hata mzee akikufa, not unless Milly mwenyewe aamue kutoka, lakini hiyo boma ni yake.
Sikia sasa. Sikia sasa. Na nakumbuka Jenny unasema, nakumbuka kuna wakati tukiomba hapa, kama Milly ulikuwa makini, nilitamka kitu kama hicho nikasema kwamba kuna wasiwasi kwenye moyo wako kwa sababu unajiuliza what next. Yeye ndiye alikuwa anaongelea wakati ule. Lakini sikia habari iko kwamba yeye unless yaache. So tayari Mungu alishafanya nini? Ameshatengeneza mtaji wake. Hata kukaa kienda bado yuko kazi, yuko kazi. Glory to God. So wasiwasi ni kuangalia what next. Alafu what next, sasa kutakuwaje? Sasa nitafanyaje? Sasa kutakuwaje? No. Hata kwenye huduma, tangu tulianza huduma kulikuwa na mambo. Kwenye tulianzia huduma tulifukuzwa. Kufukuzwa. Friday, siku ya mkesha. Sasa hata hatukufanya mkesha. Na watu tayari wanakuja mkesha na tunafukuzwa saa ngapi? Saa ile tunaenda kuandaa vyombo jioni kabisa. Tukafukuzwa. Nakumbuka ni Friday, Sunday tunafaa tuwe kanisani. Mama akafanyaje? Siku ya Jumamosi mama akatoka tu kwanza kutafuta mahali tutafanyia ibada. Mungu naye ni nani? Akapatana na mwalimu kwa kashule, mwalimu anafanya renovation kwa shule akikonga konga kule, akaingia tu kujaribu kumuulizia. Huyo mwalimu alikuwa kama malaika yani. Yaani Mungu alimtumia. Alikuwa na roho nzuri. Hata tukaongea naye kwa simu anaongea vizuri. Nikatoka kazini nikakuja tukaangalia, akatuambia mtakaa hapa, hii ndio room ambayo mtafanyia ibada. Akatupepa kama watoto kabisa, watoto wazuri, yani alitulea vizuri. Mpaka wakati tena dini zimana kulikuwa na makanisa pale tena wakaanza vita nini na nini.
Wakaenda kwa landlord yao watumishi, landlord mwenye mahala pale, ili tupewe notice tuondoke. Sasa itakuwa rahisi. Hallelujah. Glory to God. Mlango ukifunga, endelea kusonga mbele kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa Mungu. So tuliamini tukasema, sikiza, wakati moyo wako uko katika hali ya kutokuamini, chunga kinywa chako. Glory to God. Wakati wote hauko katika imani, yani unahisi kutokuamini, unahisi masumbufu na mashaka, usitumie ile opportunity kwanza kunena. Funga kinywa chako, utulie kwanza. Glory to God. Maana ukizungumza kile utakachozungumza ni negative, na negative pia italeta matunda kwenye maisha yako vile vile. Hallelujah. Lakini wakati unamejaa imani, unasikia kuongea, yani unasikia kweli. Tamka maneno wakati ule. Tamka maneno ya imani. Tamka kwamba nainuka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali mshahara inachelewa, mambo kama yale, isikutetemeshe hiyo. Tamka negative, tamka maneno ya imani, tamka kwamba Mungu anatengeneza njia. Maana wengine watakwambia wewe, hebu kuja hapa, nataka tuandamane, nataka tukomee kampuni kwa sababu mshahara inachelewa, tusifanye kazi. Wewe waambia kila ninachoona kwamba Mungu anatengeneza njia mahali hapa, pesa itakuwa inakuja kwa wakati wake. Haleluya. Tamka hivyo. Usiungane na wale ambao wanasema uende mikomo. Ukikongemea kampuni haina hasara, itaandika kuna watu wengi sana wanataka kazi. Unajua kuna wakati mwingine unafanya kazi alafu unasema unajua huyu tajiri nikitoka hapa hatajua nilikuwa namsaidia. Unatanganya tu, toka uone kama atapata mtu kukuliko. Tena hata atakaa, hata atakaa. Na hata wewe si wewe ulianzisha. Unajua wakati mwingine tunafika mahali tunakuwa tuna kiburi. Hadi ujue nikijua hapo ndiye atajua kazi yangu inakuanga nzuri. Atajua kumbe anakuanga ananitegemea, atajua. Hebu jaribu. Jaribu.
Kazi iko na 15 years, wewe umeenda tu na mwaka.
Yes.
Unashinda kuringa.
Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye huduma siku zote tunapomtumikia Bwana, usisimame mahali kwenye kiti chako fulani ukakaa ukasema najua kama si mimi haiwezekani, kama si mimi hawatafaulu, kama si... Nakwambia ukishachomoka Mungu ameshaingisha mwingine yule anafanya hapo hapo kwenye hilo eneo. Glory to God. Kwenye kanisa letu la Kangemi kuna watu ambao wamekuwa supportive pale. Hawa watu wameenda wakacha mchungaji. Lakini kile tukiongea na mchungaji, kile ambacho unafurahia kwamba bado ako katika imani, anasema hiyo haitamtetemesha. Maana ndio ni watu ambao walikuwa supportive hata katika kulipa nyumba ya kanisa, lakini wanaondoka ghafla. Ghafla wanaondoka. Lakini tangu wameenda sinaona bado hawajafunga mlango. Hawajafunga. Hallelujah. Glory to God. Yaani kila nasema usikae mahali ukaanza kuona kwamba kama si mimi, kama si mimi. Kuna mtumishi wa Mungu nabii, si alikuwa anaitwa Elisha ama Elia. Yule alisema akasema, ujue Mungu, sasa kwenye imefika heri nife, maana mimi nimepaki kama nabii. Ayaya. Mungu akamwambia unasema nina manabii ambao hata wajanajisika kwa unajisi wa Jezebel. Alimwambia ni manabii wangapi? 700. Na wewe unasimama eh? 700,000. 7,000. Hao manabii wote. Na wewe ulikuwa na mtumishi, alikuwa mtumishi upi? Elijah. Alikuwa anafikiria ni yeye peke yake nabii. Mungu akamwambia kuna wengine nimeshahifadhi wako tayari. Musa aliona kwamba Mungu sasa mimi siendi kwa wana wa Israeli. No, no, watafuta mwingine upeleke. Mungu akamwambia shida yako ni nini? Kama ni kinywa mimi ndio nafanya vinywa vya watu. Shida iko wapi wewe? So Mungu alitaka kumuonyesha Musa kwamba nina watu. Akamwambia enda mtakutana na ndugu yako anaitwa nani? Aruni. Huyo atakuwa nabii wako, nabii kwako na wewe utakuwa Mungu kwake. Hallelujah. Kumuonyesha kwamba I have people. Nina watu wa kunitumikia. Glory to God. Mungu hajawahi kuwa maskini wa wafanyakazi. Ana wafanyakazi wa kutosha. Kuna mhubiri wa Times TV alisimama akasema taa ya Kenya iliyokuwa inamulika Kenya inaenda kusimika. Mungu ameniambia kazi niliyotumwa sasa imefika mwisho. Alifunga huduma. Injili haiendelei.
Mimi nilifikiria wakati alisema taa inaenda kusimika, kazi aliyotuma sasa ati makanisa yenye yako Mungu hatakuwa anaongea. So wakati niliona tunaendelea na huduma nikasikia Mungu anaongea, nikashindwa kwani huyu ni Mungu yupi? Yule alifunga ni yupi na yule ambaye anaongea leo kwenye kanisa leo ni yupi? Glory to God. So wewe ukisimama useme hai injili imeisha, sasa hakuna kuhubiri, my friend. Watu wanahubiriwa injili wanaokolewa. Glory to God. Wewe sema tu wewe umechoka sasa unataka kuweka machembe chini na usihusishe Mungu. Maana kwenda kumtumikia Mungu hakuna kuretire. Haleluya. Ni kama vile tulisema kwenye mkesha wa viongozi hapa, na wapongeza mliokuwa kwenye mkesha ule. Tulijifunza kwamba ni nini ambacho kinatokea tunapoomba. Tulisemaje? Tunaomba tena. Matokeo ya maombi yetu ni kuomba tena. Haleluya. Tukasema maombi ni sawa na kupumua. Hata ukilala. Kuna mtu anaacha kupumua kwa sababu amelala. So kama umelala na unapumua, maombi ni hivyo. So mradi unapumua, omba kila siku, omba kila wakati. Glory to God. Hata kazi ya huduma, kumtumikia Bwana, kuhubiri Injili, tutahubiri. Siku nimefunga pumzi, ndio siku nimeacha kuomba na kuhubiri. Haleluya. Lakini mradi pato napumua, mradi pato ninatembea duniani, nitahubiri na nitaomba. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So usikae kwenye mkao wa kujiona kwamba unajipiga kifua ati kama si mimi, kama si mimi. No. Mungu akomewi. Mungu ana watu. Haleluya. Na vile niwaambia mwingine, hii kazi najua nikitoka hapa hii kampuni itaanguka. Ukishatoka kampuni inaendelea. Kwanza wanaleta manager mwenye ana masomo kukuliko. Kwani wewe hujawahi taka kitu fulani kisikuwepo alafu ukapita ukaona ndio kinanawiri? Wewe ulipofutwa, watu wote kama mko hapa umeshaifanya kazi ukafutwa, ulitakia hiyo kampuni wema? Aliyekufuta kazi ulimtakia mema? Lakini wakati ulipita huko uliona amefilisika, si uliona anaendelea na kazi na watu wanaajiri bado. Bwana Yesu asifiwe. So kama hata ukiajiri mtu ukishafuta, wewe kama uko hapo umeajiri mtu, huyo mtu ukimfuta usifikirie huwa anaongea positive. Anaongeanga negative. Negative, lakini si bado tutaendelea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tuliamini na tukasema. So tunaongea maneno ya imani kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho, so tuelewe kwamba tuna imani tuna imani ndani mwetu. Kuchanganyikiwa sio maongozi ya Roho. Kuchanganyikiwa sio maongozi ya Roho. Magonjwa sio maongozi ya Roho. Mtu akigonjeka asiseme kwamba Mungu anaongea. Mungu haongei kupitia magonjwa. Maana wengine wakigonjeka, watu wanakuja wameokoka wanakuambia kwamba najua Mungu anakufundisha kukunyenyekesha. My friend, kama Mungu ananipa magonjwa na ninyenyekeshe, basi sitaki huyo Mungu akae tu na kunyenyekea kwake kule. Wewe unaumia, unateseka. Alafu baba anasema unajua nataka anyenyekee. Really? Mungu ni Mungu wa upendo, hatumii magonjwa. Mambo yakifanyika mabaya kwenye maisha yako, usiwahi fikiria kwamba ni Mungu anayesababisha ili akudiscipline. Mungu adiscipline watu kwa namna hiyo. By the way, sikiza. Ukiacha kufanya kazi ya Mungu, tunafikiri nilisema wapi? Sijui ni kwa mkesha wapi? Kwamba ukitaka tu wakati umeokoka na umtumikii Mungu, unatafuta kufa mapema. Wakati umeokoka ulitangaza vita katika ufalme wa giza. Haleluya. So shetani hatalala. Kuna mhubiri mmoja nikimsikiliza akasema hivi, yaani nyinyi mnafikiria shetani ni mdhaifu kiasi kama hiki? Ati sasa ulimtoroka, uliokolewa, alafu anakaa akicheka akikufurahia. Akasema kwamba mimi ningekuwa shetani, lakini yeye si shetani. Akasema mimi ningekuwa shetani, napika ndoa, ukiendelea kusimamisha ndoa nimeshambulia kasi. Unaenda kutengeneza kasi, nimeshambulia wewe na majirani, mnapikana kweli. Kidogo kidogo najaribu kutengeneza maneno mandugu kwa mandugu, dada kwa madada, nimeinua visirani. Kidogo kidogo natengeneza, nimeinua visirani na wasasi. Yaani akasema ningekuwa shetani hakuna hata sekunde Nitakuacha upumue kwa amani. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hawezi akatumia mambo ya kututesa ili atu discipline. Ukiona umtumikii Mungu, nasema kama umeokoka na umtumikii Mungu atafuta kufa mapema. Maana shetani atatafuta mbinu zote za kukushambulia. Maana kuna mtu ametoka, mtu afanyi kazi ya Mungu, alikuwa anatumika, akaacha kazi ya Mungu. Wakati ameacha, magonjwa ikainuka, mashambulizi ikainuka. Alafu watu na akili zao, mpaka na wewe kwa sababu hata uelewi unachofanya. Unaanza kusema hapa ni kama Mungu anataka nirudi kumtumikia. Kwani huyu Mungu atakuwa aina gani anayekulazimisha kumtumikia? Tangu mwanzo hakuna mtu Mungu alimlazimisha ili amtumikie. Haleluya. Kuamini kwako is your choice. Kwanza hata wokovu wenyewe halazimishi, analeta mpango wake wa uzima mbele yako. Either ukubali ama ukatae. Ukishakubali maana yake umeingia katika utumishi. Maana Mungu anakuita kutoka gizani ili uje kumtumikia yeye. Haleluya. Na kama umtumikii maana yake umeruhusu shetani kukushambulia. Mambo yatakayo kufuata, mambo yatakayokuja na kusumbua, usianze kusema ni Mungu ananifundisha, ni Mungu anataka nirudi kumtumikia. No. Mungu anakuita katika pendo. Mungu anatumia wema wake. Haleluya. Anakupa fadhili, anakuvumilia. Wana wa Israeli Mungu aliwavumilia jangwani. Tumesoma hapa asubuhi vile walinungunika hapa kwa hapa.
Mtu atauliza ni nini kinafanya upatane na hayo mambo kama sio Mungu anakuita? Hayo mambo yako huko umeenda.
Yes. Njia umeichukua. Ile njia umeichukua ndio imebeba hayo mambo. Lakini ukirudi kwenye njia, Mungu yuko kufanya nini? Kukulinda. Haleluya. Sasa wewe umejitoa kwenye ulinzi wa Mungu. Una expect nini? Unatarajia nini? Haleluya. Glory to God. So magonjwa, Mungu hatumii magonjwa kukuongoza. Ama tunaweza kusema magonjwa sio maongozi ya Bwana. So usichanganyikiwe. Mafadhaiko, mashaka, hofu, stress, kuchanganyikiwa, hayo sio maongozi ya ndani. Hayo sio maongozi ya ndani. Glory to God. So jambo la tatu, hii tulikuwa tunaongea, hatuongozi kwa mashaka, mafadhaiko na kutokuamini. So hii ndio tunamaliza nayo. Hatuongozi kwa kutumia hukumu. Hatuongozi kwa kutumia hukumu. Yaani Mungu hatumii hukumu. Yaani kutokujikubali. Hukumu hapa nazungumzia kutokujikubali. Mungu hatumii hukumu, hatumii kutokujikubali au kujiona kwamba hatufai. Mungu hatumii hiyo. Yaani ati unajua kuna watu wengine wanasikia kwamba ona kwenye maombi yao ati sasa unanyenyekea. Baba, sistahili mbele zako. Mimi ninaonekana kama umbwa mfu, mimi ni konokono tu, hata sifai. Neno la Mungu halikuongozi kwa hayo. Sauti ya Mungu haikuongozi kwa hayo. Hayo sio maongozi ya Bwana. Kujiona ufai, kujitunisha, si maongozi katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kweli kwenye chengo? Tuko hapa watu wa Mungu? Wewe umeshaifundisha mtoto wako akija mbele yako anaanza mambo kama hayo kweli? Hadi sasa ndio naomba kweli. Unasema sasa hapa ndio Mungu aliniongoza kuomba siku hizi. Nikianza kuomba machozi watu wanaanza kulia. So unasimama mbele ya watu mwenyewe unajitunisha, mimi si mtakatifu, mimi sistahili. Mpaka unamwambia Mungu kwamba sistahili kuitwa mwanao. Kila tu unahitaji ni upigwe kofi alafu utolewe ujinga. Unajua kuna vitu zingine hata si maombi by the way, ni upigwe tu kofi ujinga utoke. Hebu niulize sisi ambao tuko na watoto hapa, Pastor Joshua. Ati sasa Esther anakuja amekosea. Alafu anakuja anakuambia, Baba naomba msamaha. Alafu anapiga makoti akilia akitondokwa na makamasi na nini, anakuambia hata sistahili kuitwa mwanao. Sasa unataka kuitwa mtoto wa nani? Maana kuna baba Mungu na baba shetani, si ndio? So kama wewe si mtoto wa Mungu, wewe mtoto wa nani? So ukisema sistahili kuitwa mwanao, unataka ustahili uitwe mtoto wa nani? Mungu.
Hana hasira na sisi. Mungu hana hasira na watoto wake. Haleluya. So Esther akikuja hivyo, namba 1 utamwangalia hii maneno umetoa wapi? Maana mimi nakupenda hata kama umekosea, wewe ni mwanangu, DNA yangu kabisa. Upendo wangu wote nimeuweka juu yako. Umekosea, yes. Najua na nilijua wewe utakosea. Mungu hajawahi kutuweka kwenye vipimo vya kutokosea. Haleluya. Mungu anajua tutakosea. Haleluya. Glory to God. So ukikosea, si kuanza kulalamika, si kuanza kulia, si kumtoroka Mungu na kusema sasa hapa najua Mungu sasa hata akiniangalia tu hivi anakasirika kwenye ameketi. No, Mungu anakuita njoo. Haleluya. Njoo, anakukumbatia, anakusaidia, anakufundisha, anakutengeneza, anakurekebisha katika pendo lake. Anakufundisha, anakuongoza. Hiyo ndio fimbo ya Bwana. Glory to God. Glory to Jesus. Sasa mtu akikuja kwako ukiwa mgonjwa na akwambia kwamba nimeangaa nikaangalia nikaona kwamba Mungu kuna maisha yako kuna vile ulikuwa umeinua kichwa, kiburi kilikuwa kimeanza kuonekana. Sasa Mungu ananiambia vile umelala kwa kitanda, anakunyenyekesha. Mwambie pastor, ndio injili. Unaweza ona mlango kwenye ulikujia. Enda kwanza, alafu rudi kama nimepona. Maana huyo Mungu ambaye ameniweka kitandani, hebu nikuulize, mtu akikuweka gerezani ni rafiki? Hata tu saa hii mtu akushtaki upelekwe nini? In Australia. My friend, huyo si rafiki. Maana chenye utakuta endeni endo mtafuta anaitwa Waititu. Kila Waititu anaona saa hii. Nilimsikia akilalamika, nikakaa nikajiuliza, wakati wanakuwa viongozi, raia wakiteswa magerezani, hakuna kiongozi anaweza enda na aseme no, hata kama walikosea tutafute suluhisho, hawa watu wanatesekea hapa. No. Sasa wakipitia hivi, kesho akiona mtu yuko gerezani atamhurumia. Atamhurumia. Hebu nikuulize, unajua saa hii ukiona mtu ni mgonjwa ni rahisi kumtia moyo na kumwambia bwana, vumilia, jikaza, utapona, si ni kweli? Na wakati na wewe wakati huwa unakuwa kitandani ndio kweli umefinyiliwa, unahisi aje? Saa hiyo mtu akikuja anakuambia jikaza, utavumilia bwana, amka ukule, ni kama hata anakuudhi. Maana saa hiyo unatamani yani sauti nyororo sana ambayo itakwambia haki, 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 haki. Mwanzo kama hujai konjeka, huwezi mtia mtu moyo ambaye anakonjeka. Maana wewe unataka amke. Wewe bana. Wewe amini tu Mungu, amini wewe mtu wa imani, amka, sema kwa jina, sema hivi nimepona. Wewe unaumia, sema siumwi. Sasa nitasemaje siumwi na ninaumwa? Lazima nikubali kwanza ninaumwa ili kwamba niamini katika uponyaji wa Mungu. Haleluya, wa kutoumwa. Lakini sasa mtu anataka kulazimisha kwamba sema maneno ya imani, kwa sema mimi si mgonjwa, mimi siumwi, lakini wakati ule unaumwa kweli kweli. Haleluya. Zaidi, yani it's better iwe hivi. Licha kuwa unaumwa, licha kuwa una maumivu kwenye mwili wako, licha kuwa huna nguvu, naona nguvu zikiingia ndani mwako. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hatuongozi kwa ile hali ya kujihukumu, kujiona hatufai. Ndio ukisoma Romans chapter 8 verse 1 mpaka 2, tuliona kwamba inasemaje? Hiyo 1.
Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Yes, ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu. Sasa usianze kujihukumu ati hufai mbele za Mungu. Unafaa kwa sababu Kristo alikukufia wewe. Ehe.
Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti.
Yes. Yes. So si Roho wa Mungu anakuambia usijikubali. Ukiona mtu ajikubali, anaona hafai mbele za Mungu na nini, huyo si Roho wa Mungu anamwambia afanye hivyo. Ni vibaya. Ni vibaya kufanya hivyo. Hebu Ni vibaya, mfano, ni vibaya unaongea na mtu ambaye aidha ni mgonjwa, alafu huyu mtu anaanza kujiona kwamba hafai. By the way, hawezi pona. Unaenda kumwambia mtu ni mgonjwa wako kitandani, unamwelezea ukuu wa Bwana, alafu anakuambia hapa, mimi nakwambia hata sina tumaini, mimi najua siwezi pona, mimi.